Mpenzi mtazamaji, leo tumekutana na kijana ambaye amejikita katika kilimo cha umwagiliaji na tungependa tupate ABC kuhusiana na kilimo cha umwagiliaji, the way anavyoandaa mpaka kufikia hatua ya kuvuna na faida anayoipata kutokana na kilimo cha umwagiliaji. Kijana, karibu sana, unaitwa nani?
Haruna Shamte,
Kwa majina anaitwa Haruna Shamte kama tulivyosikia. Vipi, una familia?
sina familia.
Na tungependa kujua jinsi ya kuandaa na kufikia hatua ya kupanda mahindi, unatumia muda gani na inakuwaje?
Kwanza kama unapaona hapa
Ndio,
nashika nanili fyekeo, nafyeka, alafu natafuta jembe, natengeneza kama matamata hivi, naweka mtaro ya kupitisha maji, ili hii mtaro inasaidia kumwagilizia.
ndio, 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 ndio,
Tumia chombo chochote fulani au beseni, unaweza ukatumia beseni.
ndio, ndio.
Alafu kishamaliza kuandaa ndo naweka mbegu.
Na unaweka mbegu. Asante sana. Na tunaona hapa kuna maji yanatiririka. Sasa sijajua umefanya drilling kwamba umechimba maji au kuna sehemu maji yanapatikana?
Kuna sehemu maji yanapatikana.
Ndio, ile kwa maana kwamba kuna chanzo.
Kuna chanzo hapo juu.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, ili ni tingatinga na ili ni eneo ambalo kijana amethubutu kuilima na kuandaa kwa ajili ya kulima mahindi. Na tungependa kujua huu ni msimu wako wangapi kwa hiki ambacho unakifanya?
Msimu mitano.
Msimu wa 5. Vipi, unapata faida ya kile unachokiwekeza au ndo hivyo?
Napata faida.
Na vipi hali ya sokoni ukipeleka mzigo inakuwaje? Maana tunajua kwamba kuna competition, kama unalima hapa kuna watu wengine wanalima kule, inakuwaje sasa hapo?
Chakula hakiwezi kikakosa bei, kwa sababu kila siku tunakula.
Ndio. Ndio. Na vipi watu ambao mnakuwa katika mashindano ya kuuza, siku hiyo inakuwaje? Unapata faida au unapata hasara?
Kikiwa kama tuseme mahindi yamekuwa mengi, yakiwa kidogo unapata faida sana, yakiwa mengi hakuna hasara, sio sana.
Ndio. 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 Hakuna hasara kwa maana ya kwamba jembe huwa halimtupi mkulima. Asante sana. Na huyu kijana kama tunavyoona ameweza kuthubutu kulima na kupanda mahindi kama tunavyoona, na hili ni eneo ambalo sijajua kama ni la serikali au ni la kwake, analimiliki yeye kama yeye. Na kama tunavyoona ameweza kupanda hata miwa, kwa maana kwamba wakati analima akichoka kidogo anachukua mua anakula, maisha na endelea hivyo. Vipi? Ina maana haya mahindi umeyapanda yenyewe kama yenyewe au kuna kitu kingine utakiweka kwa ajili ya compensate nafasi ambayo imebaki?
Humu kwenye hii nafasi hiyo baki nimepanda maharage, hayajaota vizuri, lakini kuna ambayo yameshaota yako kule chini, bado haya hayajaota.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio, ndio. Na kama tunavyojua mpenzi mtazamaji, kuna kilimo ambacho ni cha mchanganyiko kwamba unalima mbegu mbili tofauti katika eneo moja. Na huyu kijana alichokifanya kwamba amepanda mahindi, lakini kwa wakati huo ameweka na maharage, ambapo kufikia mwezi wa 9, mwezi wa 10 atakuwa anavuna vyote kwa wakati mmoja, na ni wakati ambao mahindi mabichi yanakuwa ni haba na yanakuwa na faida nzuri. Naam kabisa, mpenzi mtazamaji, tungependa kijana ashauri vijana wenzake ambao wanajikita kule vijiweni, wana kazi za kufanya. Unawashauri nini kwa hichi ambacho unakifanya?
Vijana wote wanaokaa vijiweni na washauri waje tulime.
Ndio. Ndio.
Hata usipolima tafuta kazi nyingine ya kufanya, usikae kijiweni.